Baddest 47 ameshauri kusitishwa kwa tuzo za muziki nchini Tanzania mpaka pale zitakapokidhi vigezo, huku akitolea mfano mashindano ya Miss Tanzania kipindi cha Mheshimiwa Mwakyembe akiwa waziri wa sanaa na michezo aliweza kusitisha kutokana kwamba kuna vigezo ambavyo havikuwa vinakidhi. Umeelewa bana? Lakini before hujajua kile ambacho anakizungumzia mtu mzima Baddest 47, na kukumbusha tu kwamba tulifanya mahojiano na mtu mzima P Mawenge, P the MC, you understand, akawa pia kwa upande wake amefunguka nini ambacho kilimfanya yeye asirudi tena katika upande wa tuzo za TMA kwa mwaka huu hapa wa 2022 ambazo tuzo hizi ziligawanywa mwaka 2023. Umeshanielewa eh? Yeye akazungumza vitu vingi kwa upande wake mambo mengi sana, kaona kabisa kwamba hizi tuzo kuna namna ambavyo zilikuwa ziko sawa, kwa sababu mwaka 2021 alifanya kazi nyingi za hip hop akazikusanya, mwisho wa siku hazikutokea, wakawekwa watu wengine, na yeye akiamini kwamba kazi zake zilikuwa zina deserve kutokea kwenye tuzo, kwa sababu kipindi hicho ndipo ambapo alikuwa ametoa kazi yake inaitwa Naamia Weusi. So P Mawenge ni kama alitusanua kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye grupu la wasanii kuhusiana na tuzo hizi za TMA. Alifanya mahojiano hapa tukazungumza naye, takumbuka mimi Olga hapa kwenye The Base Show Msingo Black tulifanya naye mahojiano akazungumza, na swali zima ambalo aligusia ni kuhusiana na vile viambata ambavyo vinakuja ukiwa umeshapokea tuzo hiyo ya TMA. Kama ukusikiliza, P Mawenge alifunguka hivi.
Ngoja nisiingie kabisa, nione kuna mabadiliko yoyote. And here we are, hamna mabadiliko, tuzo zimeisha hizo. Sasa hivi nipo kwenye group la wasanii hapa, naona kila mtu anazilalamikia tu, yaani kila msanii anazilalamikia tuzo. Nipo kwenye group sasa hivi, muda huu tunavyoongea na wewe, napitia chat, kila msanii aliyehusika asiyehusika analalamikia tuzo. Mmoja aliyeshinda akasema jamani, naye kashinda we, anasema jamani, mimi nina yangu ya moyoni nitayaongea baadaye. Of course, nachohisi atakuwa kapigwa, kama kuna mchele watu wamepiga.
Si ameshinda tuzo, sasa tena analalamika nini?
Kashinda, lakini analalamika. Kwa hiyo maana yake inawezekana kuna zaidi ya tuzo alitakiwa apate, hajapata. Kwa sababu issue sio tuzo tu, hizo tuzo pia zinakuja na vitu vingine vya ziada.
Okay.
Kwa hiyo nahisi yule mtu hakupewa hicho cha ziada, au kama alipewa basi sio stahiki. Kwa hiyo maana yake bado pia hadi kwa washindi zina matatizo.
Hizi tuzo zetu kwa upande wako wewe unazionaje? Lakini pia unaweza labda ukazizungumzia kwa namna moja ama nyingine kwa upande wako.
Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwa hizi tuzo mi bado sizikubali, bado siziheshimu, bado sizipi thamani yake, kwa sababu uendeshwaji ni mbovu na ni wawazi. Wanatakiwa watuweke chini, tunahusika na sanaa, tuchague watu tunaowaamini wakae kwenye hizo academies, tuziheshimu tuzo. Bila hivyo hatutaziheshimu na hatutashiriki tena.
Marekebisho afanywe wapi na wapi? Yes, na wewe wito wako ni upi?
Wito wangu kama nilivyosema, tupeni nafasi wasanii tulio kwenye hichi kiwanda, wachache wetu ambao sisi tunaweza tukawapendekeza, mkae nao chini, wawape namna nzuri ya kuziendesha hizi tuzo. Alete malalamiko yao ya 20%, utendaji bora uwe 80%. Hiyo ipo duniani kote, kuliko malalamiko ya 80%, 20% ndio utendaji wa tuzo. Huo ni uongo, hamna tuzo hapo. Na sio mzee fulani amekaa pale tu, huyu mzee anaheshima sana kwenye mziki. Huyo mzee heshima yake kwenye mziki ni dance. Sasa hivi mziki wa dance haupo jamani. Tulazimishia mtu wa dance aanze kutujaji watu hip hop, watu wa kuimba bongo flava. Yaani ni vitu fulani tu vya kuangaliana usoni, kuridhishana tu, lakini sio kutengeneza ubora wa ambacho tunakipigania.
Unajua P the MC jinsi ambavyo amefunguka akatuambia kwamba kuna baadhi ya wasanii wanalalamika na nini na nini na kuna mambo yatatokea. Basi jambo hilo bana limeweza kutokea, na nikwambie tu kwamba msanii wa muziki Bongo Flava, namzungumzia mtu mzima Baddest 47 bana, ameshauri kusitishwa kwa tuzo za muziki Tanzania mpaka pale zitakapokidhi vigezo, huku akitolea mfano mashindano ya Miss Tanzania kipindi cha Mheshimiwa Mwakyembe. Hii imekuja baada ya kutumia ujumbe kutoka BASATA kuwa hakutokuwa na zawadi zitakazotolewa kwa washindi wa tuzo hizo za mwaka 2022 kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo. Umeelewa bana eh? Ehe, hapo awali tuzo hizo zilipaswa kuambatana na zawadi kama vile pesa au medali au kitu chochote mtu anaweza kukivaa au chenye umbo la mapambo.